Naomba nisisitize mambo muhimu ambayo ni faida ya uwepo wa muungano. Amani na utulivu. Watu tuendelee kuenzi tunu ya amani na utulivu wa nchi ambayo ndiyo nguzo ya maendeleo tulionayo na kwa vizazi vijavyo. Wasiopenda maendeleo, wasiotaka muungano, wasiotaka muungano, wasiotaka muungano, na wasikie, na wasikie. Wafanyabiashara wa pande zote mbili, tutumie vyema fursa ya kibiashara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo soko kubwa la watu zaidi ya milioni 60 ndani ya muungano, na kwa kufanya biashara baina yetu na kujenga imani sisi kwa sisi kibiashara kabla ya kufikiria kutoka nje yetu. Mbali ya soko hili la ndani, tuna soko kubwa zaidi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo mwezi uliopita tu tulikaribisha Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia tulitumie vizuri soko la SADC pamoja na soko kubwa zaidi la nchi zote 54 za Umoja wa Nchi za Afrika kupitia African Continent Free Trade Agreement. Wasiotaka muungano, tunataka pia tuimarishe mazingira ya kibiashara. Serikali zetu mbili zitaendelea kutekeleza maono ya viongozi wetu ya kuhakikisha kwamba changamoto za kifedha na za kikodi za pande zote za muungano zinapatiwa ufumbuzi kwa wakati ili kuchochea ukuaji wa uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja na kwa manufaa za serikali zetu zote mbili. Wasiopenda muungano, ndugu wa Tanzania wenzangu, sasa tunalo jukumu la kuwaunga mkono viongozi wetu hawa wawili ambao wameonyesha mwelekeo wa kuendelea kuimarisha muungano wetu nchini na kusisitiza Watanzania kuona kwamba sote ni ndugu. Jitihada hizi ni lazima zidumishwe na kujengwa kwa pamoja.
Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kutumikia wananchi wa taifa hili. Tuna kila sababu ya kuwaeleza Watanzania mafanikio makubwa ya muungano wetu huu. Kwa hiyo hii ni dhahiri kwamba kazi kubwa ambayo imefanywa na taasisi zetu hizi na wizara zetu hizi chini ya miongozo ya viongozi wetu wakuu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yamekuwa yakitekelezwa kwa vitendo na kwa sasa tunaendelea vizuri kwa asilimia kubwa sana. Hongereni wa Tanzania kwa kuendelea kuheshimu muungano wetu na kuuthamini sana. Kwa mnasaba huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wazanzibari tunaendelea kunufaika na muungano kwa kiasi kikubwa, na tutaendelea kuuenzi, kuuheshimu, kuujali na pia kuuzungumza vizuri kiuhalisia kwa maslahi ya taifa letu, lakini na kwa maslahi ya vizazi vyetu vinavyokuja.